Hapo tu wewe. Jina langu Idi Rajabu, tunajenga ofisi ya serikali, kwani jengo tulikuwa nalo hapa tumepanga, na kwa mazingira jinsi yalivyo ofisi yenyewe hairidhishi, tunalazimika kujenga ofisi nyingine ya serikali ambayo ni ofisi ya kisasa. Lakini hizi ni nguvu za wananchi wenyewe. Kupitia mapato madogo ya serikali tumeamua tufanye kazi kwa nguvu zetu wenyewe, tumechimba msingi wenyewe, tumekwenda kwa wadau kuomba misaada midogo midogo, tumepata nondo, tumepata misaruji, lakini hela fundi ni serikali yenyewe inatoa kwenye mapato yake kwa ajili ya kumlipa fundi. Lakini changamoto kubwa hapa sisi kama unavyoona kwamba hatuna mapato, kwa hiyo tunatumia sana wadau. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia kutuunga mkono kwa jambo hili. Hii ni kazi ya O&OD. Ni wawezeshaji wakaja kutushauri, tukafanya vikao vya pamoja, tukaamua tujenge ofisi kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo ni matunda ya O&OD, fursa na vikwazo. Tumefikiria kujenga ukumbi kwa sababu ofisi yote lazima ina ukumbi. Kwani leo majengo ya serikali lazima yawe na ukumbi kwa ajili ya mikutano ya serikali. Halmashauri huwa inataka umuanze wenyewe na hao ndio waweze kuunga mkono, kwa sababu haiwezekani halmashauri kaomba msaada ambaye huna tofali, huna kiwanja, huna chochote. Uanze mwenyewe uone kwamba unahitaji kitu fulani nao watakusaidia. Kwa sababu ofisi zote za serikali au kazi za serikali muanze wenyewe. Wenye uchungu muanze, ndio serikali ione kwamba inahitaji kitu hiki, wanaweza kaleta misaada.
Ili jengo la ofisi linategemea kukamilika kwa gharama kiasi gani?
Hii jengo la serikali inategemea kukamilika kwa milioni 20. Lakini kutokana na nguvu za wananchi nafikiri na tunafanya kazi wenyewe kwa muda mrefu, inaweza kupungua zaidi ya milioni 20.
Sasa mahitaji yenu na vitu gani ambavyo sasa hivi tayari mnavyo ili kuendeleza ujenzi,
Hapa tuna tofali, tuna nondo, tuna saruji, lakini tumekwama mabati, mbao za kupaua, misumari na vitu vingine. Kwa hiyo na imani kwamba halmashauri kupitia hali hii basi waweze kutusaidia hiyo. Humu ndani kuna ofisi ya mwenyekiti wa serikali, mtendaji, ofisi ya afisa kilimo pamoja na masijara.
ambayo ndio inakamilisha ofisi ya kitongoji, ofisi ya kijiji?
Kwa kuwa tuko kwenye mamlaka ya mji mdogo, tunakamilisha ofisi ya kitongoji.
Kitongoji gani?
Kitongoji cha Magome, kata ya Pela,
Halmashauri ya wilaya Chalinze.
halmashauri ya wilaya ya Chalinze.
Labda sasa una yapi wa kuambia wananchi wa kata ya Magome?
Mimi kwanza niwapongeze wananchi wangu kwa kujitoa. Kwani hii sio mimi peke yangu. Ni makubaliano ya mkutano mkuu, tukakubaliana tujenge ofisi ya serikali na tukakubaliana na kazi yote tumefanya wenyewe, hata msingi tumechimba wenyewe kwa mikono yetu. Kwanza niwapongeze wananchi wangu kwa usikivu na kwa kupenda maendeleo.
Mimi naitwa Veronica Lyatonga Swai, ni mwenyeji wa kitongoji hiki cha Magome Chalinze. Ndiyo, tuko hapa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu ya kitongoji. Ndiyo, sisi tunafurahi sana kuwa na ofisi karibu, kwa sababu ofisi kwa sasa iko mbali na ofisi yenyewe ni jengo la watu tumekodi. Kwa hiyo tunafurahi mno kama tunavyojenga ofisi yetu hivi kikamilika, mambo yatakuwa hapa karibu, afisa kilimo atakuwa hapa, mambo mengine yote yatakuwa karibu. Kwa kweli kuwa na ofisi ni jambo la muhimu sana. Tunakosa mambo mengi kwa kukosa ofisi, lakini tukiwa na ofisi tutapata wafanyakazi hapa, ofisi itakuwa wazi, mahitaji yetu ya msingi kwa kweli yatapatikana.
Jina langu naitwa John Semindu, mjumbe wa kitongoji cha Magome. Kutokana na changamoto, kitongoji chetu ni kipya, tumeanza na mradi wa shule. Shule tumejenga, tumepata mfano mzuri, sasa tunaingia kwenye ofisi ya kitongoji.
Uongozi mzuri tumeamua kwamba kutuchange michango mbalimbali, tuchangishane kwa nguvu zetu na kwa pesa. Tumeanza hili jengo. Jengo letu tunategemea kabisa liwe jengo la kisasa ambalo lenye hadhi, ili tuhame kwenye kupanga.